Naam, hapa ndipo nyumbani alipokuwa naishi Mchungaji John Cheda wa kanisa la Elihuruma katika kitongoji hiki cha Isakalilo C kwenye kijiji cha Isakalilo wilaya ya Iringa, ambaye anatajwa amefariki tangu mwanzoni mwa mwezi wa 10 na hakuweza kuzikwa mpaka sasa mwezi wa 12, ikielezwa kwamba miongoni mwa waumini ambao alikuwa anaishi naye hapa waliamini kwamba kupitia maombi ataweza kufufuka, na yeye mwenyewe tangu anaugua mpaka amefikwa na umauti alikuwa hataki kwenda hospitali wala kupewa matibabu ya aina yoyote. Majirani wanasema kwamba kwa muda mrefu familia hii ama alipokuwa anaishi mchungaji huyu alikuwa akiishi yeye na muumini mmoja, na waumini walikuwa wakija katika nyakati tofauti tofauti kwa ajili ya kupata maombi kabla hajaanza kuugua mwezi wa 9, na tangu ameugua hawakuruhusiwa kuingia ndani kumuona kwa kile ambacho alikuwa anaishi naye, alikuwa anasema kwamba hataki usumbufu. Na mara ya mwisho majirani wanasema walimuona mwezi wa 9 mwishoni, na kuanzia hapo hawakumuona akitoka nje na hawakuweza kuingia kwa sababu ilikuwa inaelezwa kwamba hataki kukutana na mtu yeyote. Na hiki ndicho kitanda ambacho anatajwa mwili wake ulikuwa umelala hapo tangu alipofariki mwezi wa 10, na akiishi na muumini ambaye alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida, akipika, akilala hapa, akimbadilisha mashuka pamoja na nguo. Na inaelezwa ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kwa sababu harufu kali iliyoko ndani kwa miezi miwili, muumini yule hakuweza kuona kama ni ya tofauti, na aliweza kuishi tu vizuri akiendelea na shughuli zake kama kawaida, akipika pamoja na kuendelea kumbadilisha mpaka jana polisi walipofika eneo hili na kuchukua mwili wake.